Refresh.
Johari on the other side kutoka kiwanda cha Bongo Movie. Soko la filamu haionekani kuridhisha kama vile tunavyotarajia. Labda siku hizi tunaona DVD tena haziuzwi, sijui unaelewa. Wasanii sasa hivi wengi wanakuwa wanaachia tamthilia ambazo zitakuwa kwenye TV, lakini ule mtindo wa DVD kuuzwa kama vile ilivyokuwa mwanzo, no, siku hizi haipo tena. Unahisi kunakuwa na tatizo gani?
Sisi ni wasanii na hatuwezi kusema kwamba tumeacha kufanya sinema. Yaani hiyo ni kazi yetu, lazima tufanye. Lakini kwa hapa nyuma tu ni upepo umekuwa sana umeangukia kwenye mambo ya tamthilia kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo havikuwa sawa, kwa mfano pirates wamekuwa ni wengi nini, kwa hiyo ndio maana. Lakini bado tunafanya sinema na wasanii wengi wanafanya sinema na yani wengi tu, kwa kweli hatuwezi kuacha tuseme tusimame tu kwenye tamthilia na kati hiyo pia ni kazi yetu. Yani tegemea, sio kutegemea mbali, yani tegemea hivi soon.
DVD zitarudi mtaani.
Ya, DVD mpaka sasa hivi kwanza bado ziko mtaani. Lakini pia kuna teknolojia tu ambazo nyingi mbalimbali zimeingia sasa hivi ambazo pia zilihitaji kuwepo kama kuuza online nini ili kusudi tuende mbali zaidi, tuweze kujitangaza zaidi. Lakini pia na DVD bado zipo kwa sababu kuna watu wengi pia bado wanatoa kwa DVD na sisi wenyewe pia bado tunaendelea kutoa kwa DVD. Kwa hiyo bado zipo, yani watu wasifikiri kwamba ni tumeacha.
Ila tuachane na hayo. Ukaribu wako na familia ya Kanumba ni mkubwa sana, hilo tunalijua, right? Upo karibu sana na mama Kanumba, lakini kumekuwa na sintofahamu nyingi ambazo zinaendelea. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii mama akiwa anaomba msaada, akiwa analalamika kwamba hakuna anayemsaidia tangu mwanaye afariki. Mmekuwa kama mmemtupa naye au mmemsahau. Kwa upande wako unaweza kusema nini? Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hili?
Mimi kama Johari naweza nikasema kwamba mama ni mtu mzima na watu wazima tunawajua, watu wazima ni wazee wetu, kwa sababu tusiseme tu kwa mama Kanumba, hata mimi mama yangu angekuwa hai leo au mama mwingine pia. Kwa mama labda anaweza enda kwenye media akaanza kuongea, anaweza kaulizwa vitu vingi, lakini vingine akashindwa kuvijibu kwa sababu yule ni mtu mzima na unajua watu wazima bwana wanakuaga kuna vitu fulani vinakuwepo. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema tu kwamba yani tusimchukulie kauli za mama anazoongea zingine tukawa tunazichukulia tofauti. Labda katika kujielezea alishindwa, labda naomba jamani nisaidiwe hiki, lakini mtu akaona kwamba labda analalamika ama msaada na maisha magumu. Hapana, labda hakumaanisha hivyo.
Oh, kumbe mama yuko vizuri sana eh?
Sana, kwa sababu mama ni msanii pia, anafanya shughuli za sanaa, lakini siwezi kuamini au kusema moja kwa moja kwamba anaenda kwenye media kuomba msaada wowote. Hilo siwezi kuliongelea kiukweli.
Lakini mbona baadhi ya watu wanasema wewe umeshindwa kumsaidia mama kuendeleza kampuni ya ndugu yetu The Great Films ambayo aliiacha marehemu Kanumba?
Kampuni ya Kanumba ilikuwa ina watendaji wake ambao walikuwepo, wanafanya kazi naye na kila kitu. Kwa hiyo mpaka anafariki watendaji kazi wake walikuwepo. Kwa hiyo hilo lingine lilikuwa ni jukumu la wale watendaji kazi wake, na wenyewe pia ni baadhi ni wasanii na ni watu ambao wanafanya kazi za sanaa na wamefanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani wale ndio walikuwa watu wa karibu sana kuweza kuendeleza na kusimama ili ile kampuni iende kuendelea. Lakini sikujua kilichoendelea na sikujua kinachoendelea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitamshauri mama simama, kwa sababu kuna watu pia wengine ambao walikuwa pale walikuwa wanajua. Kwa hiyo sasa hiyo labda ni jukumu lenyewe kwamba yani walifanya nini au ilikuwaje, yani hiyo siwezi kuelezea kwa sana kwa sababu hilo lilikuwa ni jukumu lao kufanya hivyo.
Lakini wanaendelea kuproduce mpaka sasa hivi au hata production pia imesimama pale?
Production kwa nyuma hapa ilikuwa imesimama, lakini mama alisema kwamba ana mpango wa kufufua production na kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo watu wakae tu tayari watamsubiri mama ataanza kufanya kazi.
Lakini sasa una kipi cha kuzungumza cha mwisho kutokana na haya yote ambayo yanaendelea kwenye familia hii ya marehemu Steven Kanumba?
Kwanza cha kwanza mimi kama mimi, yani nashangaa ninavyohusishwa, yani jamii inavyonihusisha na mambo kwamba mimi mapato najua au najua chochote, hapana. Kwa sababu mimi sikuwa nafanya kazi na Kanumba kampuni moja, tulikuwa kampuni tofauti, tulikuwa tunakutana kwenye kazi. Kuhusu familia, mimi naweza nikasema kwamba yule ni mama yetu na mimi yule mama alikuwa ni kama family friend na mama yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitamuacha atakapokuwa anataka labda Johari kuna hiki, siwezi kusema nitamuacha, lazima nitakuwa naye bega kwa bega kama mama na kama mzazi yoyote, kwa sababu mimi naheshimu sana mwanamke, naheshimu sana mama. Maana hata mama wa mwenzangu namuona ni mama yangu kwa sababu ndio hivyo nilivyolelewa. Kwa hiyo sasa siwezi kumwacha mama anaponiambia na kunishikia kitu. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vingine mimi sio kama eti ni msemaji wa familia au najua vingi, hapana. Yaani mimi ninavyokuwa navifanya hivyo ambavyo vinavyoonekana labda ndio ninavyovijua, lakini vingine sivijui kiukweli.
Kupitia Refresh hapo unatuambia wewe kwamba sio msemaji wa familia.
Mimi sio msemaji wa familia hata siku moja.
Yani wala familia haijanitoa kama mimi msemaji, hapana. Yani watu wasichukulie hivyo. Mimi sio msemaji wa familia ya Kanumba.
Wasije wakakubebesha mizigo ambayo sio yako.
Yani ya kwangu wenyewe kuitoa nashindwa, ya mwingine nitaibebaje?
Wakuache kidogo.
Wanipe nafasi.
Refresh.